Kwa majina naitwa Masudi Athmani Mrisha, meneja wa bandari ya Tanga. Tuko hapa katika banda letu la bandari. Ni matumaini yangu kwamba mmeweza kulitembelea banda letu, mmepata maelezo mbalimbali, lakini tu kwa ufupi ni kwamba baada ya maboresho ambayo yaliyofanyika katika bandari yetu ya Tanga yaliyotumia takribani fedha za Kitanzania bilioni 429.1 imewezesha sasa bandari ya Tanga kuweza kuhudumia baadhi ya mizigo ambayo hapo awali ilikuwa hatuwezi kuhudumia. Utakumbuka ya kwamba tulikuwa tunahudumia mzigo kilomita 1.7 kutoka pale gatini ambapo maboresho yamefanyika. Baadhi ya mizigo ambayo tumeweza kuihudumia tokea tarehe 4 mwezi wa 4 2023 baada ya kukabidhiwa bandari kutokana na maboresho yaliyofanyika ni kama mzigo wa salfa. Mzigo wa salfa hapo awali ilikuwa hatuhudumii, lakini tumeweza kuhudumia tokea tarehe 22 ya mwezi wa 3 tulipokea meli ya kwanza mpaka sasa tunapozungumza tumeweza kuhudumia tani 105,000. Lakini vile vile tumehudumia mzigo wa ammonium nitrate metric tons 40,000. Tumehudumia kopa ambayo hapo awali vile vile haijawahi kupitia katika bandari yetu ya Tanga metric tani 14,000. Petcoke 98,000 tumeweza kuhudumia. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba sasa baada ya maboresho yaliyofanyika tumeweza kuhudumia mzigo. Meli takribani 41 tumeweza kuzihudumia tokea yale maboresho ambayo yamefanyika, mzigo ambao ni karibuni metric tani 276,000 baada ya maboresho tumeweza kuhudumia. Utaona huo ni mzigo mkubwa, ni mzigo mkubwa sana ambao tumeweza kuhudumia kwa miezi 9 tu kutokea ile Julai hadi Machi, yani robo tatu zile za mwaka wa fedha tumeweza kuhudumia tani 868,000, ambapo mwaka jana nyuma yake mwaka mzima tuliweza kuhudumia tani 987,000. Utaona miezi mitatu kabla, lakini tumeweza kufikia lile lengo la karibia kulipita lile lengo la mwaka jana. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha dalili kwamba maboresho yameleta ufanisi mkubwa. Tunaweza kuhudumia sasa hivi meli kwa haraka zaidi. Meli ambayo ilikuwa inaweza kuhudumiwa kwa muda wa siku 6 inaweza kuhudumiwa kwa siku 3. Gharama zile ambazo zilikuwa zimeongezeka kwa ajili ya double handling sasa zimeondoka hizo gharama. Tani moja kwa kila iliyokuwa inafanyika kabla ya maboresho, ambapo kulikuwa na zile double handling ile ya metric tani moja ilikuwa ni dola 1.3, sasa hivi imeondoka. Kwa hiyo gharama kwa mteja pia imeondoka. Kwa hiyo tumeweza kuongeza vile vile shehena sasa. Shehena imeongezeka. Hapo kabla ya maboresho tulikuwa tunahudumia tani 750,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi baada ya maboresho tutaweza kuhudumia mpaka milioni 3 za mzigo ambazo tutaweza kuhudumia. Wateja na wadau wa bandari waitumie sasa bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga sasa imezaliwa upya. Imezaliwa upya kama nilivyosema, hizo faida ambazo zimepatikana. Sasa hivi tunaweza kuhudumia meli kwa uharaka, kwa ufanisi mkubwa, na vile vile mizigo yetu kuna usalama ambao uko wa hali ya juu. Hakuna manunguniko kwa wateja, wateja wetu wanahudumiwa kwa uharaka na vile vile usalama wa mizigo upo wa hali ya juu.